Simu yako inachunguzwa, yawezekana unafahamu au haufahamu, lakini kama umeshawahi kutumia application za mikopo ya haraka, lazima kuna namna ambapo taarifa zako wanazo au wanazichukua au watazichukua. Kwa wale ambao wanatazama hii video na ni mara ya kwanza kutazama video yangu, subscribe, kwa sababu usipo subscribe unaweza kukutana tena na video yangu na ukakosa maelekezo, ushauri na mafunzo yanayohusiana na internet na teknolojia. Usalama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kila tunapopost video mpya. Ukilike unawajulisha tu YouTube kwamba hivi ndivyo vitu unavyovipenda, kuletea vingine zaidi. Kama unakumbana na issue ya usumbufu au hujakumbana nayo ila utaelekea kukumbana nayo kama una deal na mikopo. Inawezekana hata mkopo kupewa, lakini huwa wanachukua taarifa, na hivi ndivyo vitu vya kufanya. Kitu cha kwanza, usifute application bali badili majina. Usifute application kwa sababu ukishafuta application ni kama umekimbia mazima na watajua kuwa application yao umeifuta, hivyo wataanza kukusumbua sana. Ila issue muhimu ni kubadili majina uliyosave kwenye simu. Kwa mfano, kuna mtu ulimsave mama, kuna mtu ulimsave baba, una change hayo majina, unaandika majina ambayo hayana uhusiano sana na wewe, ili wanapochukua hizo taarifa hawaoni kuwa ni mtu gani wa muhimu sana kwako, ili waanze kumsumbua. Fanya backup kwanza, chukua majina hayo ya save pembeni, yahamishie kwenye simu ya pembeni, maybe kwenye daftari, kisha ya change. Sio lazima uchange majina yote, unaweza ukachange majina ambayo unahisi ni ya muhimu, kwa sababu huwa wanatafuta watu wa muhimu kwako ambao wanajua kabisa wakiwasumbua watu hao watakuja kukuambia wewe. Hata kama walishachukua taarifa zako, ukichange majina, kuna namna watachukua tena taarifa alafu zitajichanganya na taarifa za sasa hizi ambazo umesha change majina, kwa hiyo itasaidia kucorrupt taarifa walizobeba. Wataarifu watu wako wa karibu mapema. Ukishakumbana na issue hii au unahisi unaenda kukumbana na issue hii, jaribu kuwataarifu watu wako wa karibu mapema sana kabla mambo hayajaharibika. Watu hao huwa wanazalilisha, watu hao huwa wanachafua, kwa hiyo jaribu kuwataarifu watu wako mapema kitachokwenda kutokea, ili kikitokea isiwe surprise, isiwe issue kubwa. Kitu cha tatu, zuia permission za app ili wasiendelee kuchukua taarifa. Kwa kuwa lengo si kufuta application, inabidi application ibaki kwenye simu ili unapotaka kulipa iwe rahisi kulipa. Sio unatoka kabisa application inaanza upya. No, utazuia permission za kwenye simu. Permission ambazo ni zile zile zinakuwa ni location, messages, contact na picha za kwenye simu huwa wanachukua. Kwa hiyo zuia permission mpaka pale utapolipa. Ukimalizana nao zima permission. Utaallow permission siku unayotaka kulipa, kwa sababu lengo la kukopa ili ulipe. Japo wengi wanakopa wanakuwa hawajui mambo ambayo yanakwenda kukutana nayo kwenye hizi application. Ndio maana unatengeneza video kuhusiana na hizi application ili mtu azielewe. Ni bora ukope kwa mtu unayefahamiana naye kuliko kukopa kwenye hizi application za mitandaoni ambazo kwanza wanakupa pesa kidogo, haitaweza kukusaidia sana kama unavyofikiria. Huwa wanatoa pesa kidogo na riba yao ni kubwa sana, kwa hiyo sio sehemu nzuri kwenda kuchukua mikopo. Mapendekezo yangu matatu nitakupatia. Kabla huja install application, tafuta reviews. Unaweza ukatafuta kwenye comments za application Play Stores na kuwepo pale chini. Unaweza ukaingia kwenye comments za video. Kwa mfano video kama hizi unakuta comments wanatoa experience zao. Pia kuna watu wanafundisha kuhusu hizi application, nikiwa mimi mwenyewe pia tumezielezea sana hizi application. Suggestion ya pili ni kwamba kabla hujakopa, soma makubaliano. Wabongo wengi huwa tunapenda sana kuskip makubaliano yoyote ya mtandaoni. Unakubali, una accept bila kusoma ume accept nini. Sasa yale makubaliano ya mwanzoni mara nyingi huwa yanataka kuchukua taarifa zako, na sio kwamba wanachukua kimakosa, kwa sababu umekubali makubaliano ya kuchukua taarifa zako ili wazitumie, ili waziangalie kama watakupa mkopo au hawakupi. Soma makubaliano kwenye application unayohisi inahusiana na mambo ya finance. Soma makubaliano kabla ya kuendelea. Suggestion ya tatu, usiamini sana ads unazoziona mtandaoni. Unapotazama video kama hizi, unaweza kukutana na matangazo ya mikopo ambapo wanakuambia unaweza ukakopa 500,000, riba la 5,000, unakopa 500,000 ndani ya miezi 6, unakopa milioni, unakopa 200,000, riba 4,000. Haya ni matangazo ya kuwavutia watu watumie application zao, lakini baada ya kutumia hizo application unakutana na mambo ya ajabu sana ambayo nimeelezea kwenye video hiyo unayoiona kwenye screen. Ukitaka unaweza ukaicheck